Kwa hivyo tumekuja kukumbushana kwa Mungu wetu wa baba mwanzilishi, Mungu wetu asiye na upendeleo,
So we've come to remind ourselves in our God of the Father, our God who is no respect of persons.
asiye na upendeleo.
Who is no respect of persons.
Usione hujafanikiwa mahali ukasikia kuumia uchungu, maana jirani yako anakufanikiwa.
Don't see yourself failing and feel bitter because your neighbor has succeeded.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Tafuta kujua sijafikia haya mema kwa nini,
Seek to know I've not attained these good things. Why?
na utafute kujua huyu amefanikiwa anafanya nini.
And you seek to know how did he succeed?
Maana kinasema chuo, Mungu hana upendeleo, bali kila amchaye yeye anafanikiwa.
Because the Bible says God is no respect of persons. But whosoever fears him prospers.
Haleluya!
Hallelujah.
Kinasema hivyo hiki chuo hiki katika Matendo 10:34.
That's how the Bible says. In the book of Acts 10:34.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Usiwe humu unaumia moyo, maana mwingine anakufanikiwa, mwingine ana maendeleo ambayo wewe hunayo.
Don't be here and suffering in your heart because one has succeeded, one have the developments that you don't have.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Tafuta kujua huyo ameona kufanikiwa alifanya nini, aliaminije la Mungu.
Seek to know, how did he succeed? How did he believe in the word of God?
Maana Biblia inasema ishara zinafuatana na wale waaminio.
Because the Bible says the signs will follow those who do believe.
Tafuta kujua hilo.
Seek to know that.
Mungu hata wewe nawe yuko tayari kukufikisha kwa mema hayo.
You too, God is ready to move you to those good things.
Ndio maana alimtoa Yesu mwana wa pekee akaja chini ya jua ili kila amwaminie asipotee.
That's why he gave Jesus his only begotten Son. He came under the sun, that whosoever believes in him not to perish.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye anasema hana upendeleo.
And he says there's no respect of persons.
Ndio mimi siachi kusoma hapo kila siku.
That's why I'll never forsake the scripture.
Kiwa Mungu hana upendeleo, anasema kila amchaye.
If God is no respect of persons, he says whosoever fears him.
Sasa siri ni kumcha Mungu.
So the secret is fearing God.
Kornelio akawa taifa nyonge.
Cornelius was a very inferior nation.
Ukisoma historia yake, alikuwa ametoka taifa lisilotambulikana.
When you read his history, he came from a nation that was not recognized.
Hata wahubiri wanakataa kwenda kuhubiri huko.
Even the preachers could not access there to preach.
Hata Petro akasema mimi siwezi kwenda huko.
Peter also said, I can't go there.
Lakini Mungu akamwambia enda, maana huyo ni mteule wangu.
But God said, you go, because that person there is my elect.
Bwana ameonekana kwake
The Lord has been seen in him
saa za mchana.
at daytime.
Enda.
Go.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu hana upendeleo.
So, our God is no respect of persons.
Kupona ni kwako, baraka ni zako, lakini yategemea wafanikiwaje roho yako.
Healing belongs to you. Blessings belong to you. But it depends, how do you prosper in your soul?
Wafanikiwaje roho yako.
How do you prosper in your spirit?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Matendo hivyo hivyo.
Read for us Acts 10:34.
Ni mahali tunaposoma kila siku, lakini tusomee hivi.
We read every day, but let's repeat today.
10:34.
10:34.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Then Peter opened his mouth and said, Of a truth I perceive that God is no respecter of persons, but in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him.
Bali katika kila taifa,
But in every nation,
katika kila taifa, liwe la uwezo gani, kila taifa limchalo yeye linafanikiwa.
in every nation, be it any size, every nation will prosper.
Na ndio kazi iliyomleta hapa duniani.
And that is the work that brought him on earth here.
Petro akashangaa, hata Kornelio naye ameona Mungu, maana alijua haki za Mungu.
Peter was surprised. Cornelius too. He has seen God because he knew the rights of God.
Kornelio ijapo ni taifa nyonge, lakini alijua haki za Mungu, kuwapa watu sadaka na kumuomba Mungu.
Cornelius, though a weaker nation, but he knew the rights of God, giving people alms and praying to God.
Hayo hakuyafanya kwa ulegevu, hayo hakuyafanya kwa ulegevu, hayo hakuyafanya kwa ulegevu, mpaka yakawa ukumbusho kwa Mungu.
He never did reluctantly. He never did reluctantly. He never did reluctantly till they became a memory to God.
Sauti ikaja, malaika, Kornelio, sadaka zako na maombi yako yamefika kwa Mungu.
A voice came from the Cornelius' sacrifices and your prayers have got to God.
Tuma watu, kuna mtu atakuja kuambia lingine la kufanya.
Send people. There's someone will come and tell you something else to do.
Maana ijapo kweli anafanya yote, lakini alikuwa na upungufu maishani, alikuwa na mahitaji maishani,
Because though truly, he is doing all, but he had some shortages in life. He had needs in life.
alikuwa na haja zake maishani.
He had his own desires in life.
Hakuna mwanadamu asemaye nina uzima umetosha.
There's no one who says it's enough for me.
Akaambiwa sasa tuma mtu Yafa, ai atakwambia la kufanya lingine, maana ameonekana pamoja na unyonge wake ametunza zile haki ambazo amezijua
He was told, send one to Joppa. He'll tell you something else to do. Because he has been seen together with his weakness. He's observing the rights he knows that can save one.
zinazoweza kuokoa mtu. Na sisi tumejua mangapi tangu tukae wokovuni hapa?
And how much have we known here? From the time we stand salvation here.
Kusikiza baba missionary, mjumbe, Mchungaji Musaidi, Baba Emmanuel Kea Mzungu, ni haki ngapi tumezisikiza?
Listening to the Father missionary, the messenger of the Lord, The shepherd of the Lord Musaidi, our Father Emmanuel Kea Mzungu, how many rights have we heard?
Amen.
Amen.
Sasa inategemea haya yote uyatiaje kwa matendo.
So it depends. All this, how do you put into action?
Tegemea.
It depends. How do you believe and how do you do the rights?
Unaaminije na watendaje hizi haki? Unafuataje la Mungu?
How do you follow that of God?
Hallelujah.
Hallelujah.